Sasa vijana tumeitana hapa kuhusu swala letu. Naona mmesema kwamba mmeingia kila nyumba lakini hakuna kilichopatikana. Hili swala mimi ninavyoelewa toka enzi ya wahenga, na hili swala bado linatuumiza. Unaona matatizo chungu tele katika kijiji hichi yanaendelea. Sasa kwa kifupi, mwenyekiti ameenda kijiji jirani kwenda kuonana na wahenga. Umeona jibu litalopatikana huko, akirudi hapa huyo mtu aliyofanya aloficha ficha mambo hayo itakuwa adhabu yake ni kifo tu. Umeona hakuna zaidi ya. Tunaelewana lakini vijana?
Sasa sasa
Kwa tunaelewana lakini naona lazima iwe hivyo. Kuna mtu mwenye ziada?
Ni kweli mzee, hali hiyo hata sisi hapa inatumiza sana vijana hapa kijijini, na hatupendi kuona inatokea.
Sawa kweli.
Lakini hata hivyo sisi tumejaribu kuhangaika, tumepita kila nyumba, hatujaona chochote. Labda tuendelee kufuatilia.
Lakini mimi kwa uelewa wangu, umeona toka miaka hiyo enzi za mababu zetu, swala hili likitokea kama hivi, ujue lazima kuna jambo, lazima tutakuwa na kitu kimefichika tu. Haiwezekani mtu mmoja au wawili wakatusumbua sio tukapata tabu kijiji kizima, haiwezekani. Lazima ili jambo tulifanye la uhakika, inawezekana adhabu yake ni hiyo tu, toka enzi ya wahenga. Umeona haina shida. Umeona kama mtu hataki kujitokeza kueleza shida yake ni hivyo tu. Tumeelewana?
Mzee, kwa kweli sisi tumekuelewa kabisa vizuri. Yaani kwenye hili mzee, ondoa shaka kabisa.
Umeona haina shida. Kwa ni hivyo jamani.
sasa, si tumekuelewa kabisa kabisa.
Haya.
Wande, mbona upo mbali kimawazo kakaangu, vipi?
Bana, kawaida.
Mbona mi naona hali hata ibadiliki tangia tufanye ile tukio. Inapata sasa hivi wiki inaenda ya pili. Lakini mambo ndo yamezidi kuwa magumu. Jua kali, mvua hamna, mavuno yaeleweki.
Wewe ndio ulikuwa mstari wa mbele unashadadia haya mambo. Mtoto sasa yupo, kuna mvua inanyesha hapa kijijini, kuna chakula hapa?
Kaka, usiseme hivyo. Unajua fika kama ugonjwa kama ule aliokuwepo nao mwanao ni laana kubwa hapa kijijini. Unavyofikiria wana kijiji wangejua kakaangu, huo uso wako ungeupeleka wapi? Unavyofikiria hichi kibanda chetu kingekuwa salama, tungechomewa moto kakaangu.
Ni laana, si ndio? Laana hayupo sasa, hiyo laana imetoka, hiyo laana imetoka, sinaendelea. Hizo ni imani za kijinga tu.
Mimi sijazungumza kwa ubaya, nimezungumza kutokana na tangia tufanye lile jambo mpaka sasa hivi sioni dalili zozote, na ndio maana nimeamua kukaa na kakaangu hapa.
Basi achana nalo, achana nalo.
Kinachotakiwa tukae tupange, kama vipi ikiwezekana kabisa tutokomeze hizi mila mbovu zilizowekwa hapa kijijini kwetu.
Hizo ni imani za kijinga, zimeshapitwa na wakati. Waite wewe wanakijiji wako uzungumze nao wewe, sina huo muda. Usinijumlishe katika upumbavu wenu huo.
Ngoja basi kwanza, subiri sasa nikueleze.
Nini nini? Haya, niambie.
Yaani mtoto mzuri kama wewe, kila siku nahangaika na wewe, kabla hujaolewa mpaka umeolewa, hutaki kunielewa.
Nakwambia hivi, utakuja kujuta. Na unafahamu fika kwamba kila kinachoendelea mimi ninafahamu. Sasa nitakwenda kushitaki kwa mwenyekiti na wanakijiji wote nitawaambia.
Haya, nenda katangaze.
Jamani.
Nenda katangaze. Unasubiri nini? Nenda katangaze. Nenda katangaze tena, katangaze sana. Mwanaume hujijui thamani ya wanaume. Mwanaume umejaa ufezuri, umejaa ufisadi. Mwanaume gani wewe? Eh? Wanaume, mwanaume kama mwanaume anatakiwa asimame kiume, wewe unasimama kike. Una akili wewe? Hebu nipishe.
Hebu ngoja basi. Odi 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 wande. Odi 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 humu.
Karibu mwenyekiti.
Unagonga wewe.
Masaa yote yote tunagonga, sio unalala tu hapo.
Hata hivyo mwenyekiti, ugongaji gani wa mlango? Ukinivunjia mlango?
Umegonga muda mrefu.
Ndio, nimelala, si niko kwangu.
Wewe unatuchelewesha, unatuchezea akili yetu. Habari zako zote tunazipata. Sisi usitufanye sasa tuna akili. Tutolee mtoto na adhabu inajulikana. Tushazungumza siku zote.
Toa huyo mtoto humo ndani.
Wande sumutoe huyo mtoto humo ndani, ondoe lawama wewe.
Wewe.
Mbona kwa mbishi mbishi si mtoe? Mbona mbishi wewe?
Basi ngoja nimchukuemo sasa mimi. Ngoja nimtoe sasa.
Hapana,